Nikwambie nini?
Ehe.
Nimepata bonge la mwanaume.
Ai, wete.
He, ana pesa kama zote.
Ai.
Nakwambia anafanya kazi katika kampuni inaitwa Mawala.
Ai.
Ah,
Shoga yangu sasa hivi unafanya ni kuniazima macho. Unahesabu misimbazi. Kama kawaida yako mtoto umeogesha mpenda penda wewe.
wewe acha tu.
Shoga yangu huko mbali, ninaona kama unanichelewesha hayo maongezi.
Basi ndio hivyo nakwambia. Kaniambia kila anachokitaka atanipatia. Upo?
Tulia hapo hapo. Shoga yangu, hilo dude unaambiwa hivi ukishikwa shikilia. Upo shoga yangu, twende kwa mganga, kuna mganga huyo hatari shoga yangu. Atampiga dawa huyo mama. Ukitaka meli, ukitaka toroli, ukitaka hama mama, hilo hapo.
Ndio. Ehe. Ah, kweli shoga yangu.
Upo? Bila kwenda kwa mganga bibi huyo kumkoleza.
Basi tufanye twende sasa hivi.
Ai, hapo mbali shoga. Ndio nilichokuwa nataka kusikia mdomoni kwako hicho hicho, sio kingine.
Basi twende sasa hivi, sasa tuondoke, tunachelewa.
Hapa naona unachelewa.
Kwa hiyo nikileta mbuzi na imani tutafanikiwa, si ndio?
Yaani utafanikiwa bila tatizo.
Basi mimi nashukuru. Mimi kesho naleta mbuzi asubuhi tu hapa, naomba nifanye kazi yangu kwa uhakika jamani, nakuombeni.
Haina tabu, haina tabu.
Sawa. Pesa ni hii hapa ya kuacha eh?
Haina tabu.
Nafanya kazi yangu kwa uhakika bwana.
Haina tabu, yaani mjomba hapa hakishindikani kitu.
Haya basi. Haya.
Wewe nenda.
Ah, mimi naenda.
Haya.
Ah.
Jojo lukakipanga jojo jojo lukakipanga jojo jojo lukakipanga jojo kipanga jojo lukakipanga jojo.
Luka kipanga. Luka kipanga. Luka kipanga. Luka kipanga. Luka kipanga. We luka kipanga. Luka kipanga. Karibuni. Luka kipanga.
Haya, asante.
Karibuni, karibuni.
Haya, asante.
Asante sana, tushakaribia.
Fundi, kuna wateja wamefika.
Giga.
Ongeeni.
Sawa. Mimi nimemleta rafiki yangu huyu. Rafiki yangu huyu ana mwanaume. Mwanaume anafanya kazi kwenye kampuni kubwa hapa mjini Dar es Salaam. Sasa basi ana hela kama zote. Nimemleta huyu rafiki yangu ili mumfunge yule bwana. Anachokitaka shoga yangu akipate. Akitaka gari apate, akitaka nyumba apate, akitaka ndege hapa angani apate. Yaani asiwe na kimoyo kile cha kukataa kumsaidia huyu. Kwa hiyo shida yetu sisi iliyotuleta ndio hiyo tu, hatuna lingine.
Fundi mwasikiliza?
Kama wataleta mafurushi mimi nitasaidia.
Amesema hivi, mkiwa na pesa atawasaidia.
Kama shilingi ngapi labda?
Fundi
Wao wataleta mafurushi kwako.
anasema hivi, 150,000.
Si 150,000 hatuna, tuna 100,000.
Fundi wanasema wana 100,000.
Itasaidia barabara.
Atawasaidia.
Mimi nasubiri.
Haya. Anasema hivi, anasafiri tikiti yake, atakuja kupeni dawa.
Sawa.
Haya, sawa.
Da, kazi ngumu hizi ujue hizi.
He, wewe Sulu wewe. Shoga yangu bwana mwenyewe ndio nilokuwa nakwambia. Ndio alikuwa ananiambia kama na magari anafanya kazi katika kampuni nzuri inaitwa Mawala.
Hey. Ndio kuhangaika kote, nina bwana na hela, ndio mganga kienyeji.
Ndio huyu bwana mwenyewe huyu.
Ai, ningejua hata nisingepoteza muda wangu. Matapeli hawa anajifanya nina kazi kumbe anataka kazi. Ah, kazi kwako nakusikiliza wewe tena mwenye mume.
Tuondoke shoga yangu.
Ai.
Huyu okay. Maana mimi kwanza leo sikutaki tena mwanamume. Kumbe muongo unajifanya unafanya kazi katika kampuni ya Mawala, kumbe mwenyewe mganga. Unataka kuniloga nini? Tena ukome kuanzia leo.
Shoga yangu, mwana mwenyewe ndo mganga. Tumekuja kumloga mganga, mganga analogeka. Ai, ndio shemeji yenyewe huyo. Mimi nimevurugwa hata viatu sivai.
Mwanangu, sio kazi, tushaumbuka. Kwa hiyo leo kilingi kisha kwa Kibaha, tufunge funge mapema tuondoke. Hamna kazi hapa. Na wewe naye usemi rafiki yangu umekaa tu kama bundi.
Mimi sijajua tatizo.
Hujajua vipi?
Sijajua.
Hii kazi bwana.
Tatizo sijajua.
Tadhalau. Waga vinani vyako unakuja ni mtu unavaa namna hii, nguo zinabana hizi zinajua.